Guys, and welcome to the Gulf Podcast. My name is Wambo Love, and we all know this is the Gulf Podcast where we talk about everything about Middle East. And today I happen to have one of my favorite friends. Her name is Esther. Hi, Esther.
Hi, Mama.
Welcome to the Gulf Podcast.
Thank you for having me here.
And her being my friend, I have learned a lot from her. Like, huyu ni mwalimu in a way, but she screams sometimes. But she's very nice. And one thing nimelearn kutoka kwake ni mambo ya do kuinvest. I call her one of the biggest investor because I see her steps and where she's going and what she's doing and what we were doing back then and what we are doing now. Na naona kuna change kubwa sana. And today let's talk about money. Na zile myths zinakuanga ati ukikuja Middle East kusave especially mwezi ya kwanza inakuanga impossible. What happens to you? What happened to you when ulikuja for the let's say one year down the line, umesave pesa ngapi?
Ai, one year, umeenda mbali. Mimi nikitoka home the first month, hata siwezi, I think nilipanga school fees home. Second month nikahamishanga brother yangu shule.
Mm-hmm.
Third month nilianza ka project karibu kanipea depression. Nikaona sasa ni time ya kutoka block.
Mm-hmm.
Nikanunua avocado za kupanda.
Okay.
I bought 45 pieces, zika nourish vizuri kabisa. Siku moja, just one morning, mbuzi za neighbor kwa shamba zikakata zote zote.
45 pieces.
Yeah, na one piece was going for 200 shillings. Zilikuliwa zote. And you know what? Si niko kazi.
Bado uliendelea kutuma when you stopped.
Si niko kazi bazu nike. Nilinunua zingine nikapanda.
You redid the same thing.
I've done it thrice.
Did you kill the goats?
They were not mine.
Now, like, let's say like umefanya hizo three times. Hii pesa yote una save ama kuna savings unajiwekea kando ama you're just investing at home?
I was not, the very first months I did not save nothing.
So 20,000 yako inaingia direct home. Did you buy yourself something else?
I bought it after six, I bought something for myself after 6 months. I bought myself a phone. Juu yenye nilikuanga nayo enyewe tulikuwa tuna inabidi nikishika hivi madam anashikilia hii side nyingine akiniwekea password ya wifi. It was all broken. Mimi nikimaliza 2 years, cha kwanza fast forward, I had 45,000 only.
That's 2 years.
2 years I only had 45,000 and a phone. Ile tu ningesema this is what I've owned for myself. Like keeping aside ile mambo nimefanyia familia, like what I had for my own. Yeah, nilikuwa tajiri niki.
45,000 in 2 years. Habibi, if you have zero money, we are still clapping for you because it takes a lot. Na ndio mtu afike place ati you are actually saying no to some of these things. It takes a lot of energy na kujijua. When did you come to know yourself na ukajua like I should invest my money and niache ikuwe in the rat race where I have to keep one, two, three and my money prrr, sina anything for account?
Sikukaa sana kama sijarealize juu after 2 years zilisha nilijiuliza aje, nafaa nirudi home na my 45,000 ama nafaa niendelee? And then at the back of my mind nilikuwa na ile idea ya nilikuja ndio nitafute pesa ni save, nisaidie familia na nijisaidie mimi mwenyewe. So after miaka 2 kuisha nile nikakuja nikarealize aje, aha, ni sawa, nimepanda avocado kwetu ama nimefanyia siblings wangu kitu ama hata wazazi, alafu sasa na mimi.
Yeah. Yes.
Alafu nikakumbuka nikiwa home nilikuwanga nasikizanga stori za watu wametoka Gulf, anasema nilikuwa Gulf nikafanya kazi and then I came home with nothing and I was like, I don't want to do this to myself.
Yes.
I will not wait until I learn from myself, nitalearn na vitu za wengine.
Yes.
So from there nikaanza kuona, what should I do? So nikaset aside, nikasema every month kutoka hapo nitakuwa na save. Nilikuwa nilipo around 25,000 juu hiyo time rate ilikuwa 103. Nikasema every month nitakuwa na save 10. Nilikuwa na save 10 vizuri consistently like for 4 months. Alafu sasa kitu ikatokea and I had to Kutoa zenye nilikuwa nimeweka zingine juu zingine nilikuwa nimeweka kwa account, zingine nilikuwa nimesave kwa account ya brother yangu.
Mm.
And nitasema what we are supposed to do ni kuset boundaries.
Okay.
If it is not your emergency, the emergency should not be your emergency.
Thank you.
Na unafaa kustamp kabisa. We feel guilty juu unaangalia unaona utangoja home kitu iende vibaya na uko na do. Hiyo ndo inafanyanga tunafanya makosa, tunajiguilt trip wenyewe.
Mm. Yeah.
Unaangalia unasema sasa wanahitaji 5000, I have 15,000 in my account, acha nitoe next month nitasave. Pangu venye nilianza kujiuliza ni what if next month sitakuwa kazi, nitatoa wapi za kusave? So and I trained myself that my no is no and no is a complete answer, but it was not easy.
Yes.
Mi sitaambia mtu ati ilikuwa rahisi. Na sitakwambia tunasema ati utakuwa una save 15,000 unalipwa 20 na uko na save small.
Yes.
Just si lazima usave 10, but at least do something. Do something.
I agree with you, and I agree with the fact that kama wewe you have siblings, you have younger siblings, you're the eldest, she's the eldest. So unapata you have to take care of them and pull them away from place umetoka, like you don't want the same life for you. For me, I have a kid. Na kuniambia I have a kid and I'm saving 15,000, I'm looking at him like, how? But still, kuna zile limits we have to keep even when we have kids, we have parents, we have siblings. And what she's saying is very true. And what I would like to know is, do you think hii place tunakujanga Middle East, and the first thing we think about is our background? Is there any problem with us thinking about this and trying to improve our homes? Like unataka kujenga home and still your bank account is at zero. Do you think it's okay, ama do you think we're just trying to make it happen?
It's not okay. Kitu tumekuja kulearn saa hii, you cannot save everybody. You can't. Kwa sababu tunajaribingi kupull wazazi wetu kutoka kwa poverty na pesa zenye sisi tuna earn, it's too little for us to do that.
Yeah.
So tunakuja tunapata unajaribu kupull wazazi, wewe uko constant place uko.
You're still stagnant.
So utakaa hapo for a very long time. Juu hebu imagine you are earning 20,000, 25 ama tuseme maximum 30, unataka kujengea mzazi nyumba home.
Mm-hmm.
So it will take you around 6 months to save enough kujengea wazazi.
Yeah.
So meaning wewe kwa hiyo 6 months hujajijenga.
Zero.
So the cycle will continue. Utajengea wazazi wako walikuwa wazembe, watakaa hapo, utawasaidia.
Mm.
Wewe utazeeka ukuwe age yao, mtoto wako atakuja kukusave. So we are not breaking any cycle.
Yeah.
Tunakaa hapo tunazunguka. So me pangu, what I think we should do is we should build ourselves first. Tukiinuka utasupport wazazi. Bora mzazi asilale njaa. Kama ako na nyumba yake ya mabati soft, alale huko. That is the life they choose for themselves. Na mtu asiniambie mzazi ni mzazi. Komugotha.
Now, you remember one time nilikwambia it's about you going with a boat and then pulling other people, not putting the people in the boat with you. You remember that context nilikwambia last time?
Yes, I do.
And I was, hiyo context nilikwambia, I was coming from a place where nimekuwa nikijaribu kupull everybody, I'm pulling everybody, I'm becoming very tired. Hata watu wenye unajaribu kuwavuta wako like they are asleep.
Wako relax, they are relying on you, wako zile za huyu ni super, huyu ako na superpowers. They think sisi ni makojestina ama sisi ni wachawi, like we have the power to do everything, everything.
Eh.
So unapata instead ya kukuwa unawasaidia, we enable them kukaa kwa hiyo situation wako.
Mm-hmm. Yeah, exactly.
Juu the moment sister yako amekuomba 500 anunue kitu, yes, it's a need, wanahitaji hiyo kitu, but the question should be how much do you have, ni kusupport, ni kuongeze.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes.
But sisi tuko zile za niko na pesa, unataka ngapi? 5000, you say shika, and we don't question them.
Mm.
Na hapo ndo tuna creating shida juu mara ya kwanza akakuomba 5000, you didn't question, compare.
Yeah. Yes.
Mara ya pili the same. So mara ya tatu they will not be asking for the money, they are entitled.
Yeah. Yes. True.
Awaombi, they are asking for it like it's their right.
Mm-hmm.
Hiyo ndo makosa sisi hufanya.
Mm-hmm.
And mimi, according to me, I've stopped. I'm the first one in our family, and I was like, kila time brother yangu akitaka kitu, shika. Sister yangu shika, hata madhe shika, mzae shika. Lakini saa hii mimi nitaitisha accountability. I give you 5000, I want you to be accountable.
Yeah.
I will ask you questions.
Yes.
You feel like I'm asking too much, usiniombe kitu.
True.
Nitakuuliza. Na kama hutaki maswali, Go look for your own money. I'm sorry.
You're very wise and I like the fact that wewe unakuanga tu mjanja in your own way, and this is what I love about her. Na ukikaa na yeye, you will realize she's very wise. And let me ask you something. And do you think like Okoro, like what do I say? How do I say it in English? Like because we show a lot of strength, we come out in the world masculine and we forget to be women and to be girls. Do you think inatoka kwa background ama we are like we are black, we are like just pushed to be very strong every time we're strong. We don't have a time out ya kulia and to surrender and to say it's my time, I need a girl treatment, I need to go and just be myself.
To me nitasema haikuangi sisi tunataka ni venye tulisetiwa.
Okay.
Hiyo ni default setting yetu. So it's up to you ukuwe mkubwa ujirealize. Juu every time na kila mtu akona kila mtu breakdown. Unafika place mama yako anakupea issues zake, your siblings, everybody else, sometimes your friends, and wewe sometimes unakaa peke yako unajiuliza aje, na mimi sasa nimesolve mashi, alafu what about me?
Yeah.
Sometimes we have friends like I have you, uko na the same situation back at home as I have.
Yes. Yes.
So unakaa unajiuliza, sometimes you question yourself, should I abandon my friends? You're like no. You break down by yourself.
Yeah.
Unafaa utende uamke asubuhi uanze kusmell na madamu wako wenyewe. You have to.
Yeah.
So to me, tuko tumeprogramiwa hivyo, but it's very toxic,
Being masculine. It's a masculine toxic nini era that we are in.
very bad, a bad one, because you don't know what you're supposed to be feminine.
Yeah. Yeah.
Unapatanga hata ukiingia hata kama ni kwa relationship hivi, kama kumtreat kama mtoto wako, of which ni mbaya, kwangu ni mbaya. Na sasa we should be very open to learn and learn and relearn. For me, I'm unlearning, relearning and learning new things.
True. We are on the same path, and when I ask some of these questions, there are some of things that I'm trying to tackle with, ama ni vitu zinani affect in one way or another, especially being masculine, because nimekuwa affected for so long, and actually asking for help. I don't. For me, I don't. Na nimekuja kurealize the programming it's what's affecting me. But when you sit down with yourself, you have to relearn. You really have to break down everything you know and create a new self. Not only with money, with also learning. Tell me about your learning journey. Like, what have you learned? You're here in Lebanon, in the Middle East. What has been your greatest lesson?
My greatest lesson so far sahi ni I should love myself. You cannot share from an empty cup. You should first love yourself.
Sure.
Juu unapata unataka tu kuhold, we are holding on so much things and we're forgetting ourselves.
Mm-hmm. Yeah.
So unapata hata ukijaribu kuwa na good relationship na pesa, uko zile za umekonditioniwa kutoka home, ile ya unataka usave kidogo na unataka kukuwa na relationship poa na pesa, lakini unajiweka kale ka sina.
Mm.
Uko nayo lakini sina.
Mm-hmm. I'm broke.
I'm broke, but you really not broke.
Yeah. Yeah.
Juu if you huwezi manage pesa kidogo, hata hiyo mingi utaweza. If you can't manage 10,000, you won't manage 100,000. That's for sure. Kitu ingine mi nitaambia mtu, matters finance, learn. Sahi we're still very young, take risk.
Mm.
But usitake risk aimlessly, calculated risks. Ukikaa na pesa yako kwa bank, kuna kitu itafanya.
True.
Haitazaa, haitafanya kitu.
Mm.
But you should train yourself. Take risks. Juu sahi you have to. Pesa kwa account haitakusaidia, pesa kwa M-Pesa haitakusaidia. Try to invest. I'm learning to invest.
Now, when we talk about savings, ni kitu tumekuja tumelearn like most of this, we share most of the stuff. Now, the funniest thing, we are team, we actually have the same book, Rich Dad and Poor Dad. This is where I got most of the ideas to save. And she was the first person niliambianga. Nimepatana na hii kitu inaitwa MMFs. And she was like, nimepatana nazo, but I am afraid of investing my money there. And I was like, sasa itabidi we go in together and see what really happens in there. Juu she had the like research.
I had the theory. Mi nimeisoma, nikaienda, nikajaribu 1 2 3, but sasa yako amefungua hadi account. Si ndio ulikuwa na account, mi sikuwa.
Acha nikwambia, nilisave 500. Nilikuwa naamka asubuhi ninaangalia. After 30 minutes in the middle of the night 500 ilikaa for a whole month.
500 shillings.
Kila asubuhi, kila siku, mchana nikiamka kuangalia, nilikuwa naangalia to confirm that it's a safe space for my money.
You,
I had done the research, I had watched testimonies, but mimi pangu I'm a doubting Thomas. Nilikuwa nataka kuona mwenyewe.
and I'm telling you, I think sasa yeye aliniambia ako na 500. I think na tuko tumeketi tu hapa. And I was like, you know what? I will put a larger amount. Juu wanasema kuna compound interest. Me, I was going in for the compound interest. Nikamwambia, juu kuna let's try. Let's do it. You know the risk appetite. Alafu umepata mtu mmoja amejaribu. Sasa mimi pangu she was like amejaribu, so let's do it. And I think in 2 weeks tulikuwa tumeweka do nzuri kwa hizo account.
And that time rate ilikuwa 13.3.
Yeah.
Unaamka unapata 500 yako iliza 0.09, you're like, ah, kuomoka, here we come.
Ah, and I think ile kitu ilikuwa inatuma uweke 500, what was the story behind you just putting 500 in the account?
Because singe feel the loss of losing 500 in place of losing like 1000.
Yeah.
So nilikuwa tu acha nipime hii 500, hata ikipotea I will assume zilianguka kwa barabara. I will assume.
Umepoteza tu parudi.
Ndio hiyo sasa.
Now tell me, how has the journey been from you trying to save in a bank and saving in a MMF?
I would say kusave kwa MMF it's much better juu bank account yenye mimi nilikuwa nayo nilikuwa na save tu juu nikitoka home sikuwa nimesema ati inafaa kusave ikifixiwe. So the money that I saved in my bank account hainipei kitu yoyote.
Oh,
In fact, I think wana deduct juu inakuwa kuna kuanga na maintenance fee something.
yeah.
So zangu za bank siwezi compare, I can't. Juu I think saa hii so far vile nimesave save kidogo hata inanisaidia kuweka pesa pamoja if I want to purchase something.
Yes, that's true.
Yeah.
Now, MMF is the money market funds of Kenya where that you can open easily by your phone. Hizi vitu tulifanya tukiwa na simu. For me, sina bank account. I was using my sister's bank account. And sometimes I would get some doshi anamko siku niangalilie account hiyo pesa iko na ngapi. But after nimepata MMF and I could see my money, naona the money is working for me. It gives me ile sense of security. But we also have to deal with our insecurities na do na pesa itaibiwa, pesa itapotea. These are some of those things we do. Sasa tunaweza sema mambo ya MMF and you are there looking at us like, what are they talking about? A bank is safe. But you have to deal with your own insecurities. You have to be very safe with the money. You have to speak the money language and your pesa ikuitikie. Oh,
Ni kweli, lakini sasa shida ni tuko hiyo ni default setting yetu kuogopa pesa juu wewe ushaona mama yako akihesabu 10,000 asubuhi mchana?
No.
Hujawahi. Hatukuona wazazi wetu wakiweka wakitupea hizi open topics za pesa.
Yeah.
Tunajua ile topic ya hakuna, sina, nitatafuta, zitapotea hivyo. Juu sasa hata ukienda kupea mama yako ile idea ya kuna MMF place unaweka pesa na si bank, you will have to fight.
Itaibiwa. Yeah.
So you have to take the risk by yourself. Kama pesa ni yako, una risk peke yako, ukipata benefit unaenda unawapea testimonies.
Yeah.
Else hawata kusupport.
Yeah.
And if una expect kusapotiwa na wazazi mambo ya kuinvest, utakapitia. Juu most millennials hawaja embrace.
La, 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 la.
They've not embraced. Unajua kama pesa si kwa shamba, hujanunua ng'ombe, inafaa kukua kwa bank account. Hiyo ndio shida.
Yeah, I'm a circle. Do you actually agree with saving your money in circles? Ama you have never tried this?
I'm planning to try, lakini sasa hiyo niliconnectiwa, nilipewa idea na rafiki yangu na Sara. Juu yeye already amejaribu.
Yeah.
Juu mi nayo kujaribu kidogo tuko hivi.
You do?
I'm a risk taker, lakini before ni take hiyo risk, I'll take time.
You take your research, yeah.
Lazima nifanye research vizuri. But since I saw it is working on her, I think it should, I believe It must.
Yeah. It should.
It lazima iniwakie.
It's programmed to work for you as long as you're working with it.
Yeah. But mi nitaambia mtu kama hauplan kuchukua loan later in future, usifanye, usichukue sacco juu returns zao they are very little.
How much are 8%?
I think lesser, around 6 zingine na percentage kidogo sana.
Are they fighting the inflation rate? Ama okay.
So if you're not planning kunini kuchukua loan, haina haja ya sacco juu utaenini kwa sacco, and if you're not investing huge chunks of money, dividends hazitakusaidia juu utapata umesave kama 100 Gs, umepewa 1500, so si pesa unaweza count on.
Yeah. And this alafu hizi wanapewa like monthly ama once per year?
I think inakuanga once per year.
So you have 100,000, you get 15,000.
1500, 15,000,
1,500.
15,000 kwa iko kweli nitataka.
Again, eight already. Well, okay, so we can see like SACCOs compared to MMFs. SACCO iko na advantage, utachukua loan. But ile interest inakupea bado ni kidogo, but at least you are above what the bank is giving you, the common bank. Na una maintenance I think ni two, so utakuwa una beat the inflation rate ya Kenya, which is very good. So if you're not like, you don't have a huge appetite and you want something like a loan, ingia kwa SACCO. If you want to see your money work for you, MMF, I think. Do you have any other things? Okay, let me talk to you about something that just came to my mind. Land. Okay. Mashamba zinauzwa everywhere. Do you think buying land is a good investment kwa mtu mwenye ako Middle East?
Not at all.
Not at why?
Kwa sababu unanunua shamba sahi, we have so many cases za mashamba, alafu unapata place ile pesa umeweza kunini kuput together ukiwa huku ni pesa kama around 300 Gs.
Yes. Yeah.
Hiyo place utapata shamba ya hiyo pesa ni place ndani sana.
Let's say 150,000, tuseme 150, uende uchukue shamba. We go to Malindi inside.
Na kwenu ni wapi?
Tuseme I'm from the, let's say Kajiado.
Jiulize before uende, how much will it cost wewe kwenda kudevelop your land?
Let's say SGR kwenda na kurudi. Maybe place shamba iko na nduthi ama Uber. I think it will cost me like 5K to go and come back.
To go and come back. Umeenda kufanya nini?
Kuona shamba.
Kuona shamba.
Yes.
Haya, ukienda kuona shamba utamaliza processes zote the same day.
Yes, sure.
Let's assume utahave kutafuta place ya kulala and you spend another 5000.
Of course.
Haya, umepata place, umefanya processes zote, now you have to go back home ndio sasa uanze kukusanya tena pesa ingine ya kuinvest your place.
With 3,000, with 300,000, 200 zimeisha, you have 100,000. Okay, what do you do with 100,000?
You can do nothing. Hebu jaribu kuimagine sasa, unaenda sasa, utakuwa ukitoka kwenu Kajiado unaenda Malindi, umeenda kuangalia plot. According to me, it making sense.
And actually, I know nothing about Malindi, you guys. I'm from Kenya, but I don't know the climate in Malindi.
Yeah, juu if you do ukinunua sasa itabidi hata tuseme umeenda ukapata wanapanda, tuseme wanapanda, tuseme kama coconuts.
Yes.
Ukizipanda huko, haya, hakuna mtu unajua. So uko place you very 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 green about that.
Yeah.
Ujui kitu kabisa, ujui.
Yes.
So uende uanze kutafuta laborers, place utatoa maji, hizo vitu zote umepanda.
Security. Yeah.
We all know ukipanda crops you need kuziangalia oftenly. What will you do
You employ somebody to check them for you.
with what money?
Yeah. 100,000 yako imeisha.
Alafu na shamba yako iko Malindi na wewe uko Kajiado,
What if we say like we invest the land for a long time? We buy wachane na
ifanye nini?
See, I think the same land earns your value over time. Maybe itakupea 8% ama 9% within the next 10 years.
10 years. Haya, eka hiyo pesa kwa nini, fixed fund, wakupee return rates za sasa hivi iko around, iko 10 10, lakini tuseme maximum 10 and it's not below 8.
Okay. Okay. Una beat the inflation.
Okay, it's beating the inflation rate. Haya, hiyo pesa uinvest 10 years na usiguze juu ukinunua shamba hiyo pesa imelala.
We are not topping up the money, we are just letting the money stay in place.
Yeah, it's like dead stock. Ukinunua shamba, hiyo ni dead stock umeweka.
Okay.
Hiyo pesa uweke kwa nini? Kwa FIF.
Mhm.
Ukiweka uzipee 10 years, ujue hiyo pesa utafix itakuwa inakupea returns yearly. Wanapeananga after 6 months, after 6 months. So utakuwa unapata, tuseme umesave shamba tumenunua ya 300 Gs, tuseme hata wakupee returns za 10, mimi utakuwa unapata pesa ngapi?
Yes.
30,000 kwa mwaka. Itakuwa ni 10% in 12 months, so itakuwa inakupea 15 15.
Mm. Mm, yeah, true.
Hiyo ni 30K.
That's it.
Usitoe, uache zirudi.
Uh-huh.
So next year zikizaa zitakuwa 330.
Compounding interest. Now, pewa that yako ya juu.
So utakuwa utapata interest nini, utapata returns za si sasa si 300, ni 330.
Very last.
Next sa hiyo 330 ikizaa, so next month, next year itakuwa 330 na mazao zake na uongezewe 30 zingine juu. Aya, shamba yako iko Malindi.
Oh, wait, kuna mazao ya hii 330 alafu kuna ile interest unapewa na bank. Ama it's the same thing?
Haya, ulikuwa umeinvest 300, wanakupea 10%.
Mm. Okay.
Okay, 300 yako imezaa 30.
Yes. Mhm. Yeah.
Okay, so pia hii 30 inapata 10% yake.
Oh my God.
So hiyo pesa yako inazaa, so utapata watu, utapata tutoto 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 twa tutoto. So in 10 years time, I think hiyo pesa itakuwa imeappreciate kushinda venye land inaweza appreciate.
Yeah. Do the math. You have a calculator or call her. You can find her on her TikTok. And Esther,
Asikihuto.
I told you she's an investor. Lazima mkae na mainvestor mjue mambo ya pesa. So let's say land ama fixed account, it's up to you to pick.
Haya, wewe utachagua nini?
I'm picking the
Tutatoa juu sasa umenunua shamba. Hata tuweke hii topic juu hii ni kitu watu hawataki kuongelelea.
It's very true.
Na sisi watu wa tuko Gulf, somehow, I'm not sorry to say this, tunakaa wajinga.
Yeah.
Ati kama hauna shamba, you've not done anything.
Eh,
The question is, umefanya kazi miaka 2, umedhokoma hiyo 300, umenunua shamba, utapanda na nini?
hata si hivyo.
Utaimaintain na nini?
You know what I ask myself? Umeenda home, umebuy tu shamba. What's next for you?
Utarudi Gulf tena ukatafuta pesa za kufanya project kwa hiyo shamba.
The same work yenye imekuwa ukistrain ukilianga utaki kazi ya nyumba bado.
Itabidi. Lakini saa hii sisi ama everybody tunafaa kukuwa very cautious na zile investment schemes tunachukua.
Yes.
Eka pesa yako please. Liquidity ni kitu ya maana, by the way.
Yeah, true.
Juu hebu jaribu kuimagine umepata emergency, ila asset uko nayo ni hiyo shamba iko Malindi.
Mm-hmm.
Ama hata si Malindi, iko place yoyote Kenya, nini kama Nairobi ama ile county uko.
Yeah.
Itakutake a very long process kuuza hiyo shamba.
Mm.
Kama ni pesa yako iko kwa bank, you can call it. Kama iko kwa FIF, unaweza break hiyo nini, uchukue.
Yes.
Ama unaweza hata omba place pesa yako ikimature urudishe.
Yes.
Unlike kusema ati ukope mtu umwambie ati security ya pesa yake ni hiyo shamba uko nayo.
Eh, takulipa hiyo shamba ikienda.
Itakuwa rahisi.
It won't be easy. And sometimes unapatanga kuna tu emergency tungine that you can't be behind.
Very true.
Like emergency zimekuja zimekupata like and you have to move. Hata upewi time ya kubreathe, you are being told yala, unasikia amemwambia mashtaka, sasa unakuta emergency inakwambia yala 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 na pesa yote iko kwa shamba. We are not saying land is bad, but have a plan. Budget your money and see where exactly you want to see your future in the next 10 years and take something, a savings scheme yenye itakusaidia and do your research. Fanya research. Hiyo ni research yake. She's talking about something amefanya research na ame-experiment na ona which is working for her. Ama ni aje?
Alafu mimi nitaambia mtu afungue tu account twingi, lakini tukue na purpose.
Yes.
Fungua account yako ya kusave, useme hii ni pesa yangu ya kusave, hii ni yangu nitakuja kuinvest.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kama kuna mtoto wako shule, fungua account ka account katoto.
You have to.
Haya, kama ni mambo na rent na kila kitu, fungua ka emergency fund.
Mm-hmm.
Ndio at least ukipata kitu unafaa kufanya immediately, Uwe ukimbilie pesa yako ya investments.
Yeah, I will.
Juu pesa ya investment uko na goal, tuseme unataka kuziweka zi amount to 100,000, 200, ufanye kitu.
Yeah.
So ukianza kutoa 10, 5, it will take you long. So ukisave kwa investment yako, kuwa na account kengine, save pesa kidogo kidogo, ila tu ukipata emergency unatoa, una solve hiyo emergency, alafu ukian tena unarudisha, unalipa.
Without feeling guilty ati umeguza pesa yako ya kuinvest ama ya kusave.
Very true.
Now, there's something else I would like to know from your own perspective. Hii kitu inakwanga like, why don't people talk about money but when you are is there a fear of talking about money ama is there is no knowledge of us of sharing about money? Juu zile video tunafanyanga zinakwanga funny stuff that are not really helpful, but they're funny, they make you laugh, they make you smile. But what about our investment? What about our plans, our goals, money? Nobody's talking about it. Nimefanya research and all I see ni funny videos, music, which is very good. But what about the other picture? Are people hiding it? Ama ni venye bado culture yetu haituruhusu to talk about money openly?
Sahi vile tumekuwa wakubwa, hatufai kublame wazazi, culture na what not.
Yes, you should.
Juu sahi pesa zinaongelewa everywhere. Like if you want to know, you will really know.
Yes.
But sasa shida ni ati we are very ignorant. Very ignorant. Hatutaki kusikia, hatutaki kuambiwa. Like unapata kuna msichana ako sahi at the age of 26 ana bank account, bado anasaviwa pesa na mzazi. Ako zile za "I trust my parents." Mi sisemi ni vibaya kutrust mzazi, but my friend, my friend, hiyo babu utatoa kwa mapua, tutatoboa na drill. Juu utapata mzazi ako home, ako zile za "Hii ni pesa ya mtoto wangu, niko na chama."
Yes.
Anatoa, anaeka, akihope hiyo pesa itarudi, inakosa kurudi.
Anakuwekea kwa chama.
Utampeleka wapi?
Anachukua loan.
E, utampeleka wapi?
Let me say it. Anachukua loan with no plan. Ile loan anachukua ni ya kubuy curtains ama viti kwa nyumba, which is very okay.
Ama ng'ombe.
But hana another way of paying the loan. Ile pesa italipa hiyo loan.
Eh, alafu sasa tutakaa tukisema mamangu ni mbaya, sijui nini. Sisi ndo wabaya kwanza. Juu saa hii venye tuko place tuko, hata kama ulitoka home kama una bank account, saa hii we have many things you can do na simu bado.
Yeah.
Unapata hata unaweza weka pesa yako saa hii ujieke, kama hutaki kufungua MMF nini, sitaambia mtu aweke pesa yake in cash.
Yes.
Huku it's not a safe place to kuweka kukaa na pesa yako ikiwa cash.
Yes.
Eka pesa yako kwa M-Pesa. Sahii place tumefika sisi, at least mtu akitoka home maybe 2 years, 3 years ago, au unajua M-Pesa app inaweza fanya. Sahii the stories zinaongelewa, they are everywhere. Kuja na simu yako ikiwa na M-Pesa app, huku kuna Wish, ekewa pesa yako kwa M-Pesa. Kama hautaki mtu akuwa associated na pesa yako, kaa na pesa yako kwa M-Pesa. Hutaki kurisk, eka pesa yako kwa M-Pesa na uko na simu yako, usiekelee wazazi.
True.
Lakini kuweka pesa kwa M-Pesa unafaa kukuwa na discipline top notch.
Yes.
Juu kunayo shame kidogo, mtanisamehe
I wala Shein ni kama TikTok.
kidogo, mtanisamehe.
Kitu we cheat on Shein. And what gets what happens to our money is not discipline. Zinatokanga mbio. Sitaki kulipa venye zingine. It's very true. So you should have money discipline. You should be very disciplined na hizi app. Naona nakwambianga sometimes I freeze my apps because I know nikifika limit yangu what I and it's okay because I know where my boundaries zinafikanga and where I should limit myself to. Now there's this friend of mine, like nilisikia tu story, dem amekuwa akituma pesa kwa home na pesa anawekewa na tuseme like your sister, your brother, and funniest thing ni ati wako there are two of them in Lebanon, okay, na masisters wawili na wanatuma pesa kwa ile account. Mwenye anawekea hiyo account ni brother, si brother, mama yake, and she's mixing the money in the accounts, na kuna mmoja favorite wangu. So it's you and me, we're sending money to our mom. You are the mom's favorite, I'm not. So kuna kuja na case yenye ati pesa zangu zinadisappear, zake hazidisappear, but it's the same account. And my advice was to her was to like, si usave pesa kwa MMF. Si basi ukae basi na pesa yenyewe kwa mikono if you don't really have somebody you can trust.
But the girl is still sending money back home and actually anajua hiyo account iko zero. Do you think people are things?
Hivi ukimshika umuongeshe juu anajaribu. Kuna kitu moja tumesahau, hatuwezi nunua mapenzi ya wazazi.
We can't, yes, that's true.
You can't. Juu explain to me like a 2-year old, mimi pesa yangu inapotea, sister yangu haipotei, na ni the same account.
Sasa the funniest thing ni wewe mimi na yako haipotei, yangu inapotea, naambiwa nimebaiwa mbuzi na si ni mbuzi sikuwa nataka.
Yaweka atia.
And I need you.
Mi nitasema madem, hata vijana kuna wengine bado ni mang'ombe.
Even the girls, yes.
Mtu asikuwe mjinga. Unaamka, you're working 16 hours, you should be very mean with your money.
It's true.
Very mean.
True.
Juu you imagine ati mtu amekukosea, you still have to smile at them.
Yes.
Tuko na watu wako very underprivileged.
Mm.
Anafanya nyumba iko na watoto.
Mm.
I find this very, very annoying. Mtoto ako 6 years old, ameketi chini anakutuma remote. Auntie, utaamkia hiyo remote, you will go running.
You'll go get it.
Yeah. Mtoto umepanga nguo vizuri kwa closet, anatoanisha.
True.
Na ni mtu ana understand unafaa kutoa. If you can't, niite nikusaidie.
Yes.
But they choose kutoanisha kila kitu, utapanga tena.
Mm. So
Hiyo kazi unafanya ukidharauliwa ndio unataka pia kupea watu nafasi wadharau pesa yako. It's very bad. Very bad.
you know what you just said, imekuwa ikinihit rich. Imekuwa ikinihit in a way. Before I used to be like mad at life, people, circumstances, my background. Nilikuwa nakasirika. But the more I'm being pushed, unaona venye unapushiwa and then somebody will scream at you, like I'm finding energy in people screaming on my face. Like inatuma niamke mapema kuliko venye naamkanga siku zingine. Because I know, I know, I know, I know mimi sitakuwa natuma remote every night. It's not only about money, it's about the future we have, because we have a future after this. Sindio? After kukua kadama kuna future. After kufanya house to house, unafanya place unafanya. Kuna future. And the future begins now. Like the disrespect that comes from the work we do. Kuna zile part tunasemanga ni kuzuri, ni kuzuri, and we want to be all positive. Come on. It's bad. Na kuna time inakuanga worse, you feel like you people, let's forget on them. Lakini this should be giving us energy to work on ourselves and to learn about money and to learn about ourselves and to love ourselves even more.
I think that is right, but what we do, tunakuwa tunajiself blame na kublame wengine.
I was there when I was there.
Yeah, you sometimes we blame others, we blame everybody else apart from ourselves.
Why? Yeah, I think it is accountability account.
Unasema isipokuwa ni mamangu hakutafuta pesa, singekuwa huku. Wewe juu saa hii unatafuta pesa, unafanya nini ndio watoto wako wasifanye hivyo?
Uliza tena.
Eh?
What are you doing with your life?
What are you doing? Wewe unasema ati babangu hakununua shamba, wewe sasa uko na chance.
Eh,
Umenunua shamba?
no.
Hapana. Your kids will still ask the same question you're asking. So wacha ujinga and act. Juu unapataka kuna watu wanasema kazi ya kadama, hata ukitoka ukitumia pesa huku utaenda country ingine ni free nini nini.
Yeah, you move to
Unasahau time is moving, na the more you're working the same thing, you're doing the same thing, your energy is getting drained.
yes. Mm,
Like sometimes unapatanga mtu amescream out of nothing, you like you really, really want to react, alafu unakumbuka hii si ile job kama ya home ati mtu atakuscreamia and then you scream back and you quit, you uko sure utapata kazi ingine.
mm, mm, mm. Utaenda uta walk to home.
Yeah, here you have to like, unakuwa humble, you swallow it, you do whatever you want to do with it.
Mm. You cry, you scream in your room, and then you come back scream, smiling.
If you want to, very. Juu anataka kuona msichana wao wa kazi ako sawa, or else utakuwa tourist kwa ofisi.
Yes, you go.
Yeah.
Well, now this is a very real conversation, and we are speaking out of experience. Si ati ni vitu tumeona ama tumeambiwa. This is out of experience. And thank you guys for being with us. Don't forget to subscribe. Follow us on our TikTok channels and the links below. And for more conversation, this is the podcast to be in. Do you have any final words for the people out there?
I will tell them, ile kazi unafanya saa hii haiwezi define future yako.
True.
So you have to be smart.
Mm.
You have to work extra smarter. I won't say work extra hard, Because if I say we should work extra harder, punda zinafaa kukuwa millionaire. They work the hardest. So we should work smart and we should be wise. Pesa yako usiitumie ovyo ovyo. Bloom, look nice, lakini don't misuse. Invest. Ninaongelesha kama investor mimi sahi. Nilisema pesa yangu ikanizalia 300, nikasema yege yako.
Yako, yako.
Yeah. Subscribe.
Subscribe to the channel, you guys. Gulf Podcast by Wako.